Uhali gani mtazamaji wa Jimbo Online TV, karibu tena katika Jimbo Stories zinazokujia kila katikati ya wiki, ambapo ni stories zinakujia ni za ndani na nje ya nchi. Hatubagui ni story gani, tunaburudisha na kuelimisha na kukujuza yale ambao hujafahamu. Utakuwa nami mwanzo wa kipindi hichi hadi mwisho wa kipindi hichi, Khadija Ali. Story ya kwanza inasema kwamba Jux afichua utamu wa penzi kwa Wolper na Jack hadi Vimani. Wahenga wanasema utamu wa ngoma uingie ucheze mwenyewe. Hivyo hivyo raha karaa ya mapenzi anajua ni yule ambaye yupo kwenye mahusiano. Asikwambie mtu bwana, ukipenda roho hula nyama mbichi. Muulize Juma Jux atakuambia uhalisia wa msemo huo baada ya kuingia mapenzini na msanii maarufu wa nchini Wolper, ambapo alikuwa hasikii wala haambiwi na mtu. Jux anajua raha na karaha ya mapenzi na jamaa alimpenda, ampenda kweli kweli. Safari yake ya mapenzi imekuwa ndefu akitokana na mstaa mbalimbali kama Wolper, Vanessa na wengineo. Watu wengi wanadhani mpenzi wangu wa kwanza maarufu ni Jacqueline Patrick. Sio kweli, nilianza na Jacqueline Wolper. Nilidumu naye miaka miwili baada ya mimi kwenda China, ndio maana akaingia na mahusiano na mtu mwingine, alisema Jux. Nilichagua kwenda China kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kuwa mfanyabiashara, lakini naweza kusema ndiyo alikuwa mwanzo na kumpoteza aliyekuwa mpenzi wangu. Bado akiendelea kusema Jux, kitendo cha mimi kusafiri tu nilikuwa na kupata taarifa za Wolper kutumia vitu vya gharama kama kuendesha magari ya bei ghali zaidi. Nikimuuliza na nidai ananunua mwenyewe kutokana na kazi yake ya filamu. Na kuwa nilimkuta akiwa maarufu nikawa naamini, lakini baadaye mwenyewe aliamua kuniambia ukweli. Tukiangazia habari nyingine ni kwamba Darassa afunguka ishu za kuumizwa katika maisha. Msanii Darassa au Mr Burudani kama anavyojiita amefunguka kuhusu ishu zake za kuumizwa katika maisha yake na kumnunulia gari producer Abba. Darassa amefunguka hayo kupitia East Africa TV baada ya kuulizwa kama alishawahi kuumizwa katika maisha yake, ambapo amesema, mimi kuniumiza lazima nifanye kazi ya ziada. Huwa naishi katika sababu za maisha ambazo zinatoa changamoto, furaha, wakati mzuri na mabaya, nyakati za shuka na kupanda, kuwaza kisa na mwanga. Ukishazijua sababu za maisha na ukishazijua kama kuna Mungu, mtu kama huo kumshusha lazima ufanye kazi ya ziada. Aidha, msanii huyo amezungumzia suala la kumnunulia gari la siri mtayarishaji wa music producer Abba na kusema Abba ni mtu ambaye yupo kwenye familia yake na ameamua kutotangaza kwa sababu amefanya kwa mtu anayempenda. Pia amesema amempa gari hiyo kama zawadi kwa kile anachomfanyia na sio kwa makubaliano ya kazi, kama akifanya vizuri iwe lazima kumnunulia gari. Tukiangazia habari nyingine ni kwamba Alikiba na Aslay kuna nini tena? Wasanii Alikiba na Aslay wamemwacha katika mitihani mashabiki zao baada ya kuonyesha kama wana ujio wa kazi mpya kati yao. Aslay amewachokoza mashabiki wa muziki wake kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuweka picha akiwa studio na Alikiba pamoja na wasanii wengine wa King Music. Ameandika eti tuanze na audio ama video, jambo ambalo limesababisha kuwepo kwa comments mbalimbali, wengine wakitaka aachie zote video na audio, lakini bado haijajulikana kama Aslay amefanya ngoma na Alikiba au wasanii wa King Music.
Jimbo TV. Stay updated.